Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya mipango miji na mazingira halmashauri ya MANISPAA ya Ilala, naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya kamati ya mipango miji na mazingira kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi 2018. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi 2018, kamati ya kudumu ya mipango miji na mazingira imesimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za uendeshaji wa miradi ya maendeleo kupitia idara ya mipango miji na ardhi, ujenzi, maji na udhibiti wa maji taka na uhifadhi wa mazingira na udhibiti wa taka ngumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii kupitia idara ya mipango miji na ardhi imetekeleza majukumu mbalimbali kwa kipindi tajwa kama ifuatavyo. Imeweza kuwasilisha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mapitio ya utekelezaji upya wa mpango wa Kariakoo ili kuendana na mahitaji ya sasa ya kiuchumi na kijamii. Kuandaa michoro mipya mitatu ya mipango miji yenye jumla ya viwanja 893 vya matumizi mbalimbali ya ardhi katika maeneo ya kata za Msongola, Chanika na Kitunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati hii imewezesha wananchi 158 waliokidhi vigezo kupatiwa leseni za biashara mbalimbali katika manispaa. Aidha, wananchi 120 walihuishwa leseni zao za makazi ambazo wameweza kutumia kama fursa ya kuweka rehani au amana kwenye vyombo vya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati hii tumeweza kupokea na kuhakiki maombi ya vibali vya ujenzi 104 kwa wananchi waliokidhi vigezo. Kwa sasa kamati ndogo ya vibali vya ujenzi hukaa kila mwezi ili kuweza kuidhinisha maombi ya vibali hivyo yaliyokidhi vigezo vya kitaalamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati hii tunaendelea kushughulikia migogoro ya mipaka ya utawala wa ndani na nje ya halmashauri, na katika kipindi cha Januari hadi Machi, kamati hii kupitia idara ya mipango miji ya ardhi na ardhi imeendelea kufuatilia kwa karibu hitimisho la mgogoro wa mpaka kati ya MANISPAA ya Ilala na wilaya ya Mkuranga na mgogoro kati ya MANISPAA ya Ilala na Temeke katika mtaa wa Magole. Migogoro hii iliwasilishwa katika ngazi ya wilaya kwa maamuzi na maelekezo mengine kwa mujibu wa sheria. Aidha, kamati hii inaendelea kusimamia utatuaji wa migogoro mingine kadri inavyojitokeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kamati katika kuhakikisha mali na rasilimali za manispaa zinalindwa, inaendelea kupima maeneo ya umma 39 zikiwemo shule za msingi 19, sekondari 11, soko moja, maeneo ya wazi mawili, zahanati tatu na ofisi za kata tatu. Upimaji wa maeneo mengine yaliyobaki unaendelea. Aidha, jumla ya viwanja 75 vya watu binafsi vimepimwa na viwanja 8 vimerejeshewa mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii iliweza kufanya uthamini wa mali na rasilimali za wananchi ili kuwezesha utekelezaji wa mradi wa DMDP pamoja na miradi mbalimbali ya halmashauri. Pia malalamiko ya fidia kwa wananchi 36 kutoka kata ya Gongo la Mboto, Konga, Kisukuru na Kimanga yameweza kutatuliwa ili kuwezesha kupitisha mradi wa DMDP katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii kupitia idara ya ujenzi imeendelea kusimamia ukarabati wa majengo na miradi mbalimbali ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule za msingi na sekondari, ofisi za kata, zahanati na vyoo. Aidha, barabara zote za halmashauri kwa sasa zimehamishiwa kwenye mamlaka mpya ya usimamizi wa ujenzi wa barabara za mijini na vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii kupitia idara ya maji na udhibiti wa maji taka imeweza kupima sampuli za maji ambazo sampuli mbalimbali za maji zilichukuliwa katika visima vya watu na kupimwa ili kujua ubora wake. Aidha, kamati hii katika kipindi hiki imefanikiwa kuunda kamati za watumiaji maji.
Katika kata za Ilala, Jumuiya ya Mafuriko, Mzinga, Jumuiya ya Mzinga B, Tabata, Jumuiya ya Matumbi na Jumuiya ya Watumiaji Maji Kidongo Water Investment, Kipawa, Jumuiya ya Karakata, Ukonga, Jumuiya ya Mazizini na Majoe, Jumuiya ya Watumiaji Maji Lada. Idara hii pia imekamilisha miradi ya maji katika kata za Segerea, eneo la Ugombolwa, Ilala, Sharifu Shamba. Miradi hii ipo katika kipindi cha uangalizi. Miradi mingine inaendelea kutekelezwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii kupitia idara ya hifadhi ya mazingira ya udhibiti wa taka ngumu imeweza kukagua na kupitia jumla ya miradi 49 iliyokuwa inahofiwa kuwa inaweza kuwa na athari kwa mazingira. Aidha, katika kusimamia michakato ya tathmini na ukaguzi wa mazingira, viwanda 35 vilifanyiwa ukaguzi wa kimazingira. Kamati hii imesimamia uondoshaji wa taka ngumu jumla ya tani 51,947 ambazo ziliondolewa na kutupwa dampo, ambazo ni sawa na asilimia 52.5 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yaliyotajwa, kamati hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za: moja, upungufu wa wataalamu wa fani mbalimbali katika idara. Pili ni upungufu wa vitendea kazi hususan usafiri na kompyuta ambazo hupunguza ufanisi wa utoaji huduma. Tatu, upungufu wa rasilimali fedha na utekelezaji majukumu mbalimbali yakiwemo ya kulipa fidia kwa ajili ya maeneo yaliyohitajika kwa malengo mbalimbali ya maendeleo ya halmashauri. Nne, ni ukosefu wa sheria ndogo za kusimamia jumuiya za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto tajwa hapo juu, kamati imedhamiria kufanya yafuatayo. Moja, kuendelea kuomba kuongezewa ikama ya watumishi kutoka Idara Kuu ya Utumishi wa Umma. Mbili, kuendelea kutenga na kupanua wigo wa vyanzo vya mapato ili kukabiliana na tatizo la rasilimali fedha. Namba tatu ni kuendelea kuongeza vitendea kazi kadri ya upatikanaji wa fedha. Nne, kuandaa sheria ndogo ndogo za kusimamia jumuiya za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba baraza lako lipokee na kutambua kazi mbalimbali zilizofanywa chini ya usimamizi wa kamati hii kwa kipindi cha Januari mpaka Machi 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya Mipango Miji naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.